Kupoteza mtoto, eh? Jamani, tumefika mahali ambapo to be honest ni lazima lazima lazima. Mwanangu analia hapo nyuma, mtanisamehe, inabidi niondoke kidogo, lakini wanawake tumesikiliza, wanawake wote wamepita hapa, dada Eva amepita hapa, Mutulao, wanawake wamesikiliza Discord, TikTok, Clubhouse, everywhere. Tuko kwenye platforms na tunaendelea kuwa support through our platforms, lakini jamani, wanawake wa ground, jueni kwamba ni nyinyi mtatutoa hapa, ni nyinyi, ni ushupavu wenu ndio utatutoa hapa. Kuweni na imani kwamba Mungu yuko na nyinyi. Sisi ndo tuko kwenye upande wa haki, sisi sio wauaji, sisi hatuja kuexplain kitu, sisi ndo tuko kwenye upande wa haki, sisi ndo tunatafuta kwamba yani sasa hivi mtu ukibeba mimba una uhakika gani na mimba yako hiyo ndio beba? Una uhakika gani? Unasomesha mtoto, una uhakika gani huyo mtoto ata make it where? Mnaona watu walioko kule juu, watu ambao wanashikiliwa na waambia kwamba ni wabunge, mmewaona Vilaza 2.0, hakuna mwenye afadhali. Kweli nchi ilivyo na matatizo kiasi hichi, mnasimama bungeni kusifia. No issues, no priorities, nothing. Mnasimama bungeni kusifia. Nchi ilivyo kwenye matatizo namna hii, budgets hazieleweki, statements hazieleweki, mnazidi kuumiza watu. Sasa wanawake wenzangu, nawaomba twendeni barabarani tukatetee matumbo yetu, tukawaambie kwamba kuzalisha taifa la Kitanzania hatuzai ili watoto wetu wauawe. Tunazalisha mataifa, tunazalisha mataifa ili so that we can thrive, ili tuwe kule juu, tuwe na systems in place ili to thrive. Tunaingia barabarani kumwambia kwamba wewe, huu ndo mwisho wenu, hakuna kijana ya kupita, huu ndo mwisho wenu. CCM must go. Mmetuonyesha nini ni kina nani, mmetuonyesha nini ni kina nani even in a crisis, mmetuonyesha nini mtaendelea kuwa kina nani, and therefore all of you must go. Samia Suluhu Hassan, umekuwa mwanamke ambaye umeturudisha sisi wapigania haki, yani wanawake waliopita hapo nyuma kupigania haki za wanawake ambazo zikakuwezesha wewe kutoka jikoni na chumbani ambapo tuliambiwa tuna belong mpaka hapo kwenye hicho kiti. Umeturudisha nyuma, lakini tumesema never again. Wanawake tumerudi barabarani tena, na tutarudi na tutaendelea kupaza sauti, tutaendelea kuongea hadi pale utakapoondoka. Maanake kuna mwanamke kama wewe, lakini pia kuna mwanamke kama Mange Kimambi, kuna mwanamke kama Maria, kuna mwanamke kama Eva Shayo na kuna mwanamke kama mimi. Na wewe huwezi ukawa mfano wa mwanamke wa Kitanzania duniani. Never. Tumekataa. Jamani, asanteni sana na washukuru sana kwa nafasi hii, na naomba wanawake tujue kwamba tunapoingia barabarani, tunapopaza sauti zetu, tunapofanya kweli kwamba tunafunga kanga, tunaenda kumface huyu mama, ni kutetea, kudai haki, kudai vijana wetu wameenda wapi, watoto wetu wameenda wapi, kutetea matumbo yetu, kulilia kwamba hata sasa hivi hapo mjukuu wako alipo, mtoto wako alipo, kesho na kesho kutwa unajua akizaliwa mjukuu wangu atakuwa salama, akizaliwa vitukuu vyangu vitakuwa salama. Msituache hapa, hatuwezi kuacha hawa watoto hapa, ni wajibu wetu kuwatoa hii sehemu. Kweli mwanangu atakuja kuniangalia mimi in 15 years time aniambie what happened, why didn't you fight? Nitasema nini mimi? Hapo ulipo kuna mtu ataamka miaka 10 inayokuja atakwambia mama, what happened, kwa nini kuingia barabarani? Kwa Kwa nini ninateseka kwenye masomo, sipandi, sishuki, si nini? Hata nikisoma sina kazi. Kwa nini ukuingia barabarani? Kwa nini sina haki? Kwa nini lazima niishi kwa kulamba matako ya watu ili tu maisha yaende? Kwa nini ukuingia barabarani? Tusiruhusu tukafika huko. Tusiruhusu tukafika huko. Tutoke, tuwatoe, tuokoe hili jahazi la Tanzania. Taifa letu ni wamoja. Taifa letu uzuri, tunaishi kwa kupendana. Walijaribu kila namna and we said nope. Mimi rafiki zangu wenyewe, sijui hata Waislamu kwa Wakristo kwa nini, poa. Iftari nakuja kwako, Christmas ndio kwangu. Na hilo taifa linatakiwa liendelee hivyo. Halitakiwi kuanza kuzaliwa taifa ya machungu, visasi. Wale watoto waliouawa mama yao pale sebleni, unadhani in 15 years time watakuwa kina nani kama sio kina Boko Haram? Kwa nini tufike huko? Tutoke, watutokee hawa watu. Asante sana dada Cutie, namalizia hapo.
All right, darling, thank you so much. Thank you so much. Asante sana Zawadizo aka Tuzo. Ubarikiwe sana kwa kweli, yani umeongea kwa hisia sana, na huku TikTok watu wameomba kwamba kama kuna uwezekano siku moja utembelee huku kwenye viwanja vyetu vya TikTok, uje upige nondo huku umwage sumu, umwage sumu. Kwa hiyo tutaongea mimi na wewe private next time, then utanipa muda na siku ni lini ungeweza kuja huku. Karibu sana na tunawapenda sana dada kutoka Clubhouse, karibuni sana. Sasa naomba kutangaza rasmi kwamba kikao chetu
Asante sana na TikTok tutatembelea one day as Manjano said. Nashukuru sana platform zote. Asante Manjano.
Asante sana. Ninaomba makofi kwa Zawadizo aka Tuzo. Please Queen, kama upo karibu naomba makofi kwake please. Asante sana. Naomba kutangaza rasmi kwamba kikao chetu kimeishia hapa kwa siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametusimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumemaliza kikao chetu, hakukuwa na mgogoro wowote. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa upande wa wanawake tumemaliza. Sasa tunaingia kwa upande wa wanaume. Wanaume mnaruhusiwa sasa hivi, mwenye mapendekezo, mwenye swali, maoni, tunawakaribisha sana. Lakini naomba nitoe nafasi ya kwanza ya upendeleo kwa mzee wetu mzee Slaa, kwa sababu kuanzia mwanzo mpaka mwisho amekuja hapa kuanzia saa 2 usiku huu amekuja amekaa hapa na sisi mpaka dakika hii bado yupo hapa Discord. Kwa hiyo ningependa sana kumpa nafasi yake ya upendeleo ya kwanza, aanze yeye katika wanaume, ataanza yeye mzee Slaa. Alafu mwenyekiti wa Discord na TikTok, mwenyekiti wetu tuna deni na kuomba ujiandae kupanda hapo juu mara moja please. Baba Dr. Slaa, tunakukaribisha sana, tunaomba ufungue mic yako please, karibu.
Asante sana mama yangu moderator. Naomba niwasalimie wa mama zangu, binti zangu, dada zangu wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Nimewasikiliza wote toka mwanzo mpaka saa hizi na nimefarijika sana sana na hazina kubwa ya elimu tulionayo, hazina ya uzalendo tulionayo, hazina ya watu ambao wanajita. Na kwa kweli taifa letu halina sababu hata tone la kuwa katika hali kama hii ambayo tunaipitia sasa, kwa hazina hii ambayo nimeisikiliza, watu wenye upendo na taifa lao, watu wanaojitambua, watu ambao wana elimu ya kutosha hata kuendesha nchi kuliko hawa wababaishaji. Ndio tumefika hapa tulipofika. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana, hasa kwa siku yenu hii ya tarehe 8 ambayo kwa bahati mbaya tunaisherehekea katika mazingira ya uchungu na maombolezo. Sasa kwa sababu ya muda nisiongee mambo mengi, mambo machache sana. La kwanza niweke msisitizo kwamba kweli tuko pabaya, lakini tutatoka hapa Kama sisi wenyewe kama Watanzania tutashikana, kwa sababu ni dhahiri sasa hatuna serikali yenye uzalendo, yenye kupenda wananchi, na wanachofanya kila moja anajua ni wanahangaikia kuficha ukweli. Taifa la namna hilo haliwezi kwenda mbele, kwa sababu viongozi wanapofikia hatua ya kuficha ukweli, na dalili hizi ziko wazi, ushahidi uko wazi. Mojawapo ni kitendo cha serikali kwenda kusema uongo kwenye chombo cha Baraza la Haki za Binadamu wiki iliyopita pale Geneva, kwa kumtuma balozi, na balozi anapaswa kuwa mtu anayesimamia ukweli. Hadhi ya balozi inapaswa kuwa ni ya ukweli, lakini inapofika balozi haogopi kwenda kusema uongo, mimi nadhani taifa liko pabaya sana. Kwa hiyo nawapa pole sana katika hilo. Sasa nitoe kwanza, labda nieleze nguvu ya kina mama mlionayo. Meitaja sana hapa, lakini katika utekelezaji sidhani, sina hakika katika matendo kama kweli mnatambua nguvu yenu. Mimi nitawapa story moja ya mwaka 1983. Inawezekana wengine wenu ndio wanazaliwa hapa. 1983 nilikuwa Italy namalizia masomo yangu ya sheria wakati huo, na wakati naandika kitabu changu cha dissertation ya PhD, kukatokea tukio moja kubwa sana pale serikali ya Italy. Wakina mama walitoa tangazo, wanawake walitoa tangazo kwamba serikali haturidhiki na mnavyoiendesha nchi, na kama hamtachukua hatua, tarehe fulani tutatoa siri ya serikali, tarehe fulani tutatoa siri. Wanaume ambao wanakuja wanatufuata kwa ngono, lakini wakishatuingiza kwenye vile vyumba, wakipata huduma yao, wanatutolea bastola, wanatutisha, alafu wanaondoka bila kutulipa haki zetu. Mimi of course kama Mtanzania, hasa aliyetoka Tanzania miaka michache tu kabla, hilo ilikuwa jambo la ajabu sana kusikia mimi. Kwa hiyo wakaendelea kutoa taarifa kadiri siku zinavyokaribia ile tarehe waliotoa. Na tarehe ilipofika, wale kina mama walitangaza siku fulani, kama siku mbili mbele, kwamba siku fulani, tarehe fulani, saa fulani tutatembea kwenye mitaa ya jiji la Roma mpaka kwenye Via di Conciliazione ambayo ni barabara kubwa inayoanzia pale Vatican kwenda katikati ya jiji la Roma. Na wakasema tutatembea uchi, mtu asituulize. Walitembea wale kina mama, kwa sababu ya muda nafupisha story. Walitembea uchi, uchi kabisa wa mnyama toka juu mpaka chini. Kwa sisi wa Afrika ilikuwa kitendo ambacho kidogo tulikuwa tunaona aibu. Mimi nilikuwa padri na sijawahi kuzoea kitu hicho. Hata kuangalia ilikuwa shida. So nilifundishwa kumwangalia mwanamke uchi ni dhambi. Lakini cha kunishangaza, siku walipotoka barabarani wakaandamana uchi, na serikali wakaiambia kesho kutwa tutapeleka kwenye kituo cha TV na kuonyesha waliokuwa wanakuja kwenye hivyo vyumba na kutuomba ngono, alafu baadaye wanatutishia kwa bastola. Kwa hiyo kama kwa maandamano hamtastuka, basi tutatangaza na majina waliohusika. Na wakasema kuna mawaziri, kuna viongozi wakuu wa serikali, wa vyama tawala na hata wa kanisa Katoliki. Takumbuka kwamba Vatican ndio iko ndani ya mji wenyewe wa Roma.
Jioni ya siku waliotangaza kwamba wataenda kutoa hiyo video hadharani, serikali wakati ule nadhani ilikuwa sikumbuki yule waziri mkuu wakati ule, lakini nikitaka sasa hivi naitafuta tu nitawapatieni. Serikali ile ikaanguka. Mimi kwa mara ya kwanza ndio nikagundua kumbe wakina mama wana nguvu sana. Sasa kwa sababu ya muda nisiendelee sana, mimi niombe, ninakwenda moja kwa moja kwenye mambo. Baada ya kusikiliza haya majadiliano, naenda kwenye mapendekezo yangu moja kwa moja. La kwanza, nadhani sasa imefika mahali wakina mama mlioko hapo kwenye mitandao, wamama wote walioko nyumbani, sijui nitaunganishaje, wamama wanaoishi nje ya nchi, mimi nadhani sasa ni muda wa kuweka nguvu yenu pamoja, kwa sababu haya tuliyojadiliana hapa hivi tukiwa wa kweli yamewafikia watu wangapi? Na mpaka kesho asubuhi tutakuwa tumefikia watu wangapi? Kwa experience yangu tunaofikia kwenye mitandao watu wachache sana. Tunahitaji concretely kuamua, kuazimia, kuchukua hatua za dhati. Sasa kina mama, cha kwanza nachopendekeza baada ya haya yote, mimi nadhani maandamano whether ni kuwa uchi wa nyama kabisa au uchi wa kwenda na nyonyo tu au mtakavyopanga nyie, ni uhuru. Mimi sitaki wakina mama niwapangie uhuru, nataka waachie uhuru wao, lakini message itakayopelekwa na ujumbe wa namna hiyo, mimi na hakika itakuwa ni earthquake kwa nchi ya Tanzania. Na hata wale watu waliokuwa na uoga, wale waliokuwa wananunulika kwa vihela hela, wale ambao wanatishiwa, wote hawatakuwa na uoga tena baada ya mama zangu. Kama itatokea kundi la kina mama watakuwa wameenda na wameandamana kwa jinsi walivyo. Natambua kwamba jana kati ya baadhi ya wakina mama waliokuwa na kwenda Musoma kwa ajili ya maandamano ya kesho, walivua nguo ndani ya kituo cha polisi kwa taarifa niliyopewa, na wale mapolisi pamoja na kwamba walitaka kuwaonea mwanzoni, wakaanza kuwanyanyasa pale, wakaanza wapanga walale lock up ili wasiende kule wanakotakiwa kwenda. Walipoona kina mama wamevua nguo, kwa taarifa nilionayo, walivua nguo zote, na wale maaskari wakaingiwa na kiwewe na waliachiwa ndani ya muda mfupi sana. Kwa kumbe wanaogopa, kumbe inafanya kazi, kumbe tuna silaha. Aibu ni kitu kimoja, aibu ni kitu kimoja, lakini kama mtoto aliyetoka ndani ya tumbo lako anauliwa hadharani, hivi una kitu gani unachoonea aibu? Kama mtoto aliyetoka ndani la tumbo lako anakatwa, anakuwa vipande vipande, alafu wewe unaenda endelee kuona aibu, unaonea aibu nani? Na unaonea aibu nini? Nani hatujui kwamba, nani hajui kwamba tuko namna fulani? Kwa tukiacha uoga, mimi nafikiri hii silaha ambayo Mungu ametupatia, kwa sababu hakuna duniani eneo ambalo watu hawaogopi uchi wa mwanamke.